Ya kufanya utume katika parokia ya Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu ambayo nilibatiziwa umu, komunia wa kwanza umu, kipaimara umu, upadisho umu. Pili, napenda kuchukua nafasi ya pili kuwashukuru mapadri ambao nimefanya nao utume katika parokia hii. Nakumbuka tulifika kuanza utume hapa na Padri Faustin Chungura, ilikuwa mwezi Oktoba mwaka 2016, na Oktoba mwaka huu ndio nilipata barua ya kwenda kufanya utume katika parokia ya Cheyo. Kumbe ni kama miaka 8 hivi. Nafikiri ni muda wa kutosha. Napenda pia kuwashukuru kamati tendaji ya parokia yetu ambayo tumefanya kazi kwa karibu kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana, muendelee na moyo huu wa majitoleo. Napenda kuwashukuru waheshimiwa makatekista, masista ambao tumefanya nao utume, makundi mbalimbali wakiwemo humo baba zangu, mama zangu, shangazi zangu na watu wote wenye mapenzi mema, bila kuwasahau wafanyakazi wote wa parokia Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa ushirikiano. Na washukuru nyote kwa moyo wenu wa upendo, ukarimu, ushirikiano. Tumefanya kazi kwa pamoja kwa amani kabisa. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwisho, nawakaribisha sana parokia ya Cheyo. Tuko mapadri watatu, niko mimi Padri Paulo Mapalala, nafikiri mnamfahamu, na Padri Peter, nimeongeza padri mwingine watatu anasoma katika chuo cha ardhi. Kumbe karibuni sana. Na saizi tupo tunaandaa kongamano la watoto tarehe 28 ambayo tunaanza tarehe 26, 27 na kuhitimishwa tarehe ya 28. Tunawakaribisha sana. Na washukuru sana sana kwa moyo wenu wa ukarimu. Mmenipa maokoto yatanisaidia katika utume wangu. Pale mlipotoa Mwenyezi Mungu awazidishie zaidi. Mwisho, na kwa namna pekee kabisa napenda kumshukuru ndugu wangu Shemasi Paulo Kagolo ambaye tumekuwa naye hapa kwa kweli kwa miezi yote. Nimejifunza mengi kutoka kwake. Naendelea kuombea mdogo wangu tarehe 28 hiyo ya heri kwako. Tunakutakia matashi mema. Mwenyezi Mungu aendelee kubariki nia yako hiyo njema. Kwa wanakwaya kutoka Dar es Salaam tunawakaribisha sana hapa Tabora. Mkoa wetu wa Tabora katika historia ya nchi hii ni mkoa wa muhimu sana. Najua mmetembea sehemu mbalimbali, mmeenda Ifucha, mngepata na nafasi ya kutembelea kule Kipalapala, mkaona sehemu ya Mtemi alipokuwa pale kadiri ya historia darasa la 5, basi mngepata mambo mengi zaidi. Mnapoenda kule Dar es Salaam, basi tunaomba mtupelekee salamu zetu. Tunawapenda sana. Mwenyezi Mungu awabariki katika utume wenu. Tunashukuru sana.